Lazima.
Yaani swala kuimba.
Ni 22 chini ya 7 hiyo, maana lipo.
Yaani mwakani Hamisa asipokuwa best female Tanzania, naacha kuimba.
Bwana, tayari mmesikia hiyo. Exclusive. Exclusive. Ada.
Yes bwana, karibu tena jioni hii ya leo kuweza kukupa habari motomoto ambazo zimeendelea kutrendi huko katika mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi ni kuhusiana na Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto. Harmonize ameendelea kushikilia msumari wake kwa Hamisa Mobetto. Huyu mtoto wa Kimakonde anachokitafuta safari hii kiukweli ni baraa zito. Harmonize aliweza kushare video kama ulivyoona hapo nyuma akimsifia mrembo Hamisa Mobetto na kusema kwamba mwaka huu atahakikisha kwamba anafunga ndoa na Hamisa Mobetto licha ya kuwa katika mahusiano na mwanaume mwingine. Na mbali zaidi, Harmonize aliweza kushare hii posti akiwa amechora picha ya Hamisa Mobetto katika mgongo wake kwenye tisheti. Unaona hapo kuna picha ya Hamisa Mobetto ambayo Harmonize aliweza kushare huko katika mitandao ya kijamii kuwafahamisha mashabiki kwamba atafanya kila namna kuweza kumpata huyu mrembo wa Kitanzania Hamisa Mobetto ambaye kwa sasa yupo katika mahusiano na mwanaume kutokea huko nchini Nigeria, bwana Kevin. Hili ni baraa zito, hili ni baraa zito nawaambia, bomu ambalo litakalo kwenda kulipuka itakuwa ni baraa tupu. Harmonize siku za hivi karibuni amekuwa akimsifia sana Hamisa Mobetto na kujenga ukaribu na mrembo huyo Hamisa Mobetto, licha ya Hamisa kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, ila Harmonize ameendelea kuonyesha ukaribu wake wa dhati na pia kuweza kuzama katika penzi la huyu mlimbwende Hamisa Mobetto na kutokujali chochote kile. Ameendelea kumsifia huko katika mitandao ya kijamii. Ila kumbuke kwamba Hamisa kwa sasa yupo katika mahusiano mapya na bwana wake huyu Kevin, na tayari alishakuja kumtambulisha hapa Bongo. Wazazi wa Hamisa waliweza kumfahamu vizuri bwana Kevin na kuweza kumpa baraka zote kwa mtoto wao huyo Hamisa Mobetto. Sasa Harmonize kazi anayo kwa sababu hana jipya la kuweza kumshawishi Hamisa kukubaliana na mawazo yake hayo. Kwa sasa ameyalenga kwamba anataka kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mrembo huyo Hamisa Mobetto kwa kuwa tayari mengi zaidi Hamisa ameshafanyiwa na mpenzi wake huyo bwana Kevin, hivyo Harmonize ajipange kweli kweli kuweza kumshawishi huyu mrembo wa Kitanzania Hamisa Mobetto. Jitihada ambazo Harmonize anazifanya kwa sasa ni kuweza kumsogeza karibu yake Hamisa Mobetto licha ya Hamisa kuendelea kuonyesha kwamba hana lolote lile ambalo linaendelea huko katika mitandao ya kijamii, hafahamu chochote kile kuhusiana na Harmonize kuendelea kumwagia sifa mrembo huyo. Hamisa ameendelea kukaa kimya, ndio kujali lolote lile ambalo Harmonize analifanya kwa sasa, kwa sababu Hamisa amejitosheleza. Kama kuongwa magari, lenji tayari ana lenji mpya ambayo ndio anaitumia. Kama pesa anazo mlemwende huyu. Pia kama bwana mwenye pesa, basi bwana Kevin anakizi mahitaji yake. Hivyo Harmonize ajipange sana huyu Makonde kuhakikisha kwamba anafanya lolote lile ili kuweza kumsogeza Hamisa karibu yake, kama anavyodai kwamba mwaka huu hautaisha, basi kuna jambo zito ambalo anataka lifanya kwa huyu mrembo Hamisa Mobetto kuhakikisha kwamba anampata, anakuwa kwenye mikono yake. Huyu ni Makonde Harmonize, tunajua sifa zake kama tulivyoona kipindi cha mwanzoni alivyofanya juu chini kurudiana na Kajala na kuweza kumnunulia lenji mbili, Kajala 1 na Kajala 2. Yote hayo anayafanya kwa warembo, na tegemee Hamisa kuweza kufanyiwa makubwa zaidi kuliko Kajala ili kuweza kunasa katika mikono ya huyu Makonde ambaye ni Harmonize. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo nimeweza kujuza jioni hii ya leo kuhusiana na Makonde kuweza kuhakikisha kwamba analipata penzi la Hamisa Mobetto kuweza kuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.